Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Ujambo na karibu, ili niweze kukupasha ile ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. William Samoei Ruto ameweza kukemewa na Wakenya wengi tena zaidi ambao wameweza kufuzu kutoka vyuo vikuu kwenye tasnia mbalimbali, ambao wameweza kufuzu maybe kwa diploma, PhD, wameweza kufuzu kwa degree, ambao hawajaweza kupata kazi kipindi ambapo William Samoei Ruto ameweza kumpea kazi mtoto wa ama mume wa mtoto wake, son in law, ameweza kumpea kazi katika mojawapo ya university hapa nchini. William Samoei Ruto, Wakenya wameweza kumwambia kwamba aache kitu ambacho kinaitwa ubinafsi wa kuweza kupeana ajira kuelekea kwa watu ambao wako karibu na yeye, wale ambao wanajuana na yeye. Kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuangamia kwa taxes, kipindi ambapo Wakenya wengine wameweza kufuzu kutoka vyuo vikuu lakini hamna kazi. Na nielewa mtazamaji wangu, sikiliza. Ruto is Nigerian son-in-law lands top job at Strathmore University. Huyu ni William Samoei Ruto ameweza kuchochea hili. Na cha kushangaza, unajua mtoto huyu ama son in law anaitwaje kwa Kiswahili mtazamaji wangu? Sijaweza kufanya utafiti sana. Son in law, yaani yule mtu ambaye ameweza kuoa binti yako. Sijaweza kufanya utafiti sana, lakini anyway, kama unalijua hilo son in law anaitwaje kwa Kiswahili niambie hapo hivyo kwa commenting section, kwa sababu tunajua kwamba kituo hichi kimebeba watu wengi. Tumeweza kubeba political advisors, walimu wa Kiswahili, Kiingereza, history. So mweza kuniambia hapo hivyo tuweze kujua. President William Samoei Ruto's son-in-law Alexander Ezanagu has been appointed to two positions at Strathmore University. Hapa nchini tuko na malecturer wengi ambao wameweza kuhitimu. Tuko na wanafunzi wengi wameweza kuhitimu kuweza kupata kazi, lakini bado watu ambao wanapata kazi ni watu wa karibu, yaani serikali ya shares. Kama hauna shares katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto, haki ya Mungu hautaweza kuchaguliwa. Hivi karibuni utaweza kusikia mtoto wa William Samoei Ruto ameweza kuchaguliwa kiti fulani. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambapo tuliweza kusikia fununu kuna afisi ya first daughter. Wakenya wakaweza kupiga kelele hapa nchini, wakapiga kelele, lakini William Samoei Ruto akaweza kusimama akasema kwamba hii afisi hakuna. Sikiliza. Ezanagu, who is the husband of Ruto's eldest daughter, June Ruto, was appointed as a senior research fellow at Strathmore University Business School and the director of the newly formed Free Trade Department at the institution. Tilia mkazo hapo hivyo kwa newly what? Newly formed Free Trade Department at the institution. Hiki ni kitu tu kimeweza kuwekwa, haki ya Mungu. Hii ni cheo tu kimeweza kuundwa kiweze kukaa hapo, huyu mtoto aweze kukaa hapo. Kwa sababu huyu son in law wake William Samoei Ruto ameweza kusomea masuala na tax. Na hivi karibuni tumeweza kuona William Samoei Ruto akieneza mchakato katika kanda la Afrika kwamba kanda la Afrika liweze kupewa environment, mazingira ya kuweza kufanya biashara kote nchini ama kote duniani bila ya kuweza kutolewa riba nyingi, tax nyingi. Unanielewa? In a statement, Strathmore University Business School revealed that the scholar was tasked with leading the African Continent Free Trade Agreement Policy and Development Center. Ezanagu's role includes leading the center that will be dedicated to the conducting research in trade policy and investment. Huyu mtazashtukia, unajua mtazamaji wangu anafanya kazi katika Wizara ya Biashara na Viwanda hapa nchini, wizara ambayo inaongozwa naye huyu anaitwa nani? Moses Kuria, lakini hamjui. Utaweza kuta anafanya kazi kule lakini ukose kujua. Kama unasikia eti Ezanagu's role includes leading the center that will be dedicated to conducting research in trade policies and investment. Mtapata anafanya kazi upande wa serikali lakini hamjui. The university based in Nairobi added that the expert in international law and trade will also be instrumental in the advancement of the African Continent Free Trade Agreement. Notably, Ruto and his colleagues in the African Union AU have been pushing for the adoption of the Free Trade Agreement, which is projected to boost trade in the continent. William Samoei Ruto amekuwa siku hizi ndiye rais wa Afrika. Amekuwa akileta mchakato fulani ambao unaitwa Free Trade Agreement Continental, ili aweze kuhakikisha kwamba maybe kama unafanya biashara katika kanda la Afrika unalipa in terms of African currency. Hawataki kitu ambacho kinaitwa US currency. Vile vile wamekuwa wakifanya nini? Wamekuwa wakileta mchakato kwamba for example tuseme ni taifa la Kenya limeweza kuomba loan kutoka World Bank, wanataka ile rate, interest rate ambao wanatozwa riba, ile interest rate ambao wanatozwa kubwa iweze kupunguzwa. Unaniona? So wameweza kuleta mtu huyu ambaye anaitwa Ezenagu kuweza kuhakikisha kwamba anachangia maswala na African Continent Free Trade Agreement. Notably, Ruto and his colleagues, hiyo tumeshaangalia. Ezenagu brings a wealth of knowledge and practical experience in the areas of trade and investment, read the statement. Nasikia eti bwana Ezenagu ataweza kuchangia kwenye masuala mengi ya ukuaji katika sekta ya kuweza kufanya nini? Sekta ya kuweza kuleta biashara. On his part, Ezenagu expressed optimism over his new role, indicating that he was thrilled to lead the institution that will solve a number of trade imbalances in the continent. Ezenagu has a PhD in international tax law from McGill University in Canada. Ruto's son-in-law also attained his master's in commercial law from of the University of Cambridge, United Kingdom. Unajua Wakenya wengi wameweza kusema nini, mtazamaji wangu? Unaona hizi taxes zenye William Samoei Ruto anazidi kuwatoza Wakenya nchini. Wameweza kusema kwamba Ezenagu ndiye anachochea hizi taxes zinaletwa katika taifa la Kenya. Wameweza kusema Ezenagu ndiye ana advise William Samoei Ruto kuweza kuimpose more taxes mpaka zenye hata hazijulikani katika taifa la Kenya. In his work, he specializes in international tax law, tax avoidance and tax and domestic taxes. Sikiliza, in his work, he specializes in international tax law, tax avoidance and domestic taxes. Alafu uweze kuniambia kwamba utaweza kukwepa kulipa ushuru kipindi ambapo William Samoei Ruto yuko na mtu wa karibu mwenye anamuadvise jinsi ya kuweza kutoza Wakenya tax, mtu ambaye aliweza kusomea masuala ya tax. Kumbuka kwamba tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia hapa nchini, tumeweza kushuhudia kitu ambacho kinaitwa VAT kuweza kutoka 8% imeweza kwenda 18%. Tumeweza kushuhudia, mtazamaji wangu, tumeweza kuletewa kitu ambacho kinaitwa housing levy. Tumeweza kuona hata inaitwaje, kuna unajua wanasema sasa hivi NHIF, NSS, NHIF wanataka kutupilia mbali NHIF, walete nini mpya, NHIF mpya ambao utakuwa unalipa pesa, utakuwa unakatwa 2.5%, 2.5 per month ya salari yako. Kwa hivyo sasa hivi nadhani kwamba umekwisha elewa ni nani ambaye ana advise William Samoei Ruto. Victor Owera akaweza kusema kwamba when your father in law is the president, akaweza kumalizia hapo. Harrison Mulera akaweza kusema kwamba I now see who advises Ruto on his taxes. He is a brilliant fellow. Sasa Wakenya wameweza kusema kwamba wameweza kugundua yule ambaye anamuadvise William Samoei Ruto kuhusiana na masuala ya taxes nchini. Hata wewe nadhani kwamba umekwisha ona kwamba huyu kijana ambaye ameweza kumuoa binti wa William Samoei Ruto ameweza kusomea masuala na ushuru. Maswala na ushuru. Haki ya Mungu hautaweza kukosa kulipa taxes. Kama niliweza kusikia kwamba kuna Wakenya ambao wanafanya kazi upande wa Canada, sijui ni wapi, wanataka kuletewa kitu ambacho kinaitwa welfare taxes. Welfare taxes. Kumaanisha kama unafanya kazi upande wa ughaibuni, Utakuwa unachangia pesa fulani ili ziweze kuchunga. Maybe ukikuja kupata, kuna wale ambao watakuja kupatana na maafa kule mataifa ambao wanafanya kazi, hizi pesa ambazo walikuwa wamechangia katika kuelekea kwa welfare taxes zinafanya kazi. Waliweza kusema kwamba unakuta kwamba kuna Wakenya ambao wako Canada, Katari, Saudi Arabia, wakifariki kule inakuwa ni mchango mkubwa ama inakuwa ni ya pigo kubwa kwa serikali kuweza kuchanga na kuweza kuhakikisha kwamba wale wanatolewa kule wanaletwa nchini Kenya kuweza kuzikwa. Hivyo William Samoei Ruto akaweza kuleta tax ya welfare ya kuweza kusema kwamba hizo pesa zitakuwa zinachunga akaunti yao. Maybe mabaya yakiweza kuwapata, pesa zile zinatumika kuweza kuwaondoa kutoka kule kuwaleta hapa nchini. Lakini hilo tumeweza kupata kwamba ni mojawapo ya yale masomo ambayo mtoto ambaye ameweza kumuoa binti wake William Samoei Ruto ameweza kusomea. Na Wakenya wameweza kusema kwamba sasa wameweza kuona yule ambaye ana advice William Samoei Ruto kuhusiana na maswala na tax. Lakini sasa swali langu mtazamaji wangu, je, wewe si unaona kwamba kupata kazi kwa mtoto yani son in law wake William Samoei Ruto katika chuo kikuu cha Strathmore si kumeweza kuchangiwa na serikali? Kipindi ambapo tuko na watoto hapa nchi ambao wameweza kusoma hapa nchini, wameweza kusoma, wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu, wako na makaratasi mazuri, lakini hawajaweza kupata mtu wa kuwashika mkono waweze kufungua biashara, waweze kuajiriwa kazi kwenye vyuo vikuu. Tuko na lecturers ambao wameweza kusoma lakini hawajaweza kushikwa mkono waweze kuajiriwa na chuo kikuu kama hichi cha Strathmore ambacho ni kubwa hapa nchini. Kumbuka kwamba hata Charlene Ruto anasoma Strathmore University. Kumbuka kwamba hata huyu kijana wa Ruto ambaye anaitwa nani huyu? Kuna huyu mwenye ni pilot. Kuna huyu kijana wa Ruto ambaye ni pilot, sijui anaitwa nani? Anasoma Strathmore. Kwa hivyo Strathmore inaonekana kwamba William Samoei Ruto yuko na mizizi kule, na ndio maana huyo kijana wake son in law ameweza kuteuliwa kule. Anyway, wazo lako ni lipi? Toa mchango wako wa maoni kuhusiana na hili na rejea na mengi zaidi. Kama hauna connection kwa hii serikali ya shares, hautapata kazi. Mtu kama mimi, mtu wa Azimio, tutaendelea kukaa hivyo.